Hesabu 11 mstari wa 6.
16.
16, Biblia inasema, kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa wote hawa, na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe. 17. Nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa wana hawa wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako.
Ruka 25.
25, maandiko yanasema hivi: ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu akanena naye, akatwaa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo iliposhukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tuombe. Mungu na Baba yetu, kupitia lile jina tukufu la Yesu Kristo, tuko mbele zako na mbele za wajohuli wako. Niombe Mungu maneno haya ya uzima yapate kibali kwa ajili ya kila mmoja. Ninakushukuru kwa sababu utatenda. Kwa Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Hapa sitaki sana nichukue historia ya haya mambo ambayo yameenda kuzungumzwa kwenye haya maandiko, lakini tu niombe uandike kwenye kichwa cha neno, sehemu ya roho ya mtumishi. Andika sehemu ya roho ya mtumishi. Uandike kwenye kichwa cha somo kwamba sehemu ya roho ya mtumishi. Wakati tulipokuwa tunamsikiliza msomaji, Biblia inasema kwamba Musa baada ya kutoka Misri wanaingia katika jangwa, Musa alijikuta mzigo umekuwa mkubwa. Ukirudi pale juu utaona kwamba Musa anaenda kuonekana analia kwa Mungu kwamba mzigo umekuwa mkuu, na kwa sababu ya mzigo huu kuwa mkubwa, basi ningeomba angalau nipate hata watu wengine wanisaidie. Lakini Mungu wa mbinguni akaazimu, akamwambia Musa kwamba nichagulie watu 70 kati ya hao wazee ulionao, ili hawa niwaweke wasaidiane, kwa lugha nyingine wachukuliane na wewe huo mzigo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Somo hili linawalenga watu wafuatao. Mmoja ni wale waliobarikiwa. Somo hili linawalenga wale waliobarikiwa, namba moja. Lakini namba ya pili, somo hili linawalenga wanaobarikiwa leo. Na namba ya tatu, somo hili linawalenga wale ambao hawajabarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nimewasikia waimbaji wameimba sana, maneno mazuri tu. Na hawa waimbaji mimi huwa ninawapenda sana, na ninasema hao ndio Wakristo. Lakini watu wengine wanafikiri waimbaji hao sio Wakristo. Niombe unifuate vizuri hapa. Mimi ninasema waimbaji ndio Wakristo kwa sababu wakati wowote ambao utaenda kwenye kanisa fulani, utakaowaona wako kwenye ibada namba moja ni waimbaji. Sasa wale tunaowategemea kwamba hawa wameokoka sana, mara nyingi hata kwenye maibada huwa hawaji. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji mpo? Sasa hao ndio waumini, ndio waliookoka. Pamoja nyie mnasema hawajaokoka sijui nini, mimi ninasema ndio waliookoka. Biblia inasema kwenye ile Wakorintho kwamba mwili una viungo vingi na hivi viungo vyote vimeshikana kwenye mwili. Kwa hiyo hakuna kiungo kimoja kinacho Jina la Bwana libarikiwe. Sasa vile visivyo na thamani vishawahi kutupwa. Waimbaji wenzangu, nyie jitahidini kumtafuta Kristo siku zote za maisha yenu. Mkiendelea kumtafuta Kristo, tunajua mbingu tutaenda kuipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna zile sahani ambazo wamama wanazoea sana kuziheshimu. Uko natembea na hiyo sahani, uko na wasiwasi. Lakini hiyo sahani huwa haitumiki sana ndani ya hiyo nyumba. Bino mwashimona sahani ya kaole motumia sana mmachumba benwe. Lakini kwenye hiyo nyumba sahani zinazofanya kazi sana ni za longela. Pamoja na longela inakuwaga na kelele sana, hiyo hiyo ndio inafanya nini? Ikianguka ngere tena unaenda unachukua. Haya na hiyo haina shida. Sasa waimbaji ninawalinganisha na sahani ya longela humo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ambayo hiyo sahani hiyo hata kama ikianguka kesho tena utaitumikia.
Amen.
Lakini hawa ambao unawasema kwamba hivi ndio vyombo vyenye kuwa na heshima, imone alakritula shida. Kwa hiyo anayeonekana ndiye mtu tunatakiwa tumjali sana.
Amen.
Lakini nyie mnamjali mtu anayefichama fichama nyuma. Tusikae kuwajali watu wa namna hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema somo letu linaenda na vitu vitatu hivi ambavyo nimevitaja hapo kwamba liko kwa wale waliobarikiwa kwanza, na ninahisi kati ya wachungaji walioko hapa kuna wale waliobarikiwa.
Ndio.
Lakini pia kuna hao ambao leo wanaenda kubarikiwa.
Amen.
Lakini pia kuna wale ambao watakuja kubarikiwa kwa wakati mwingine.
Amen.
Na inawezekana wewe utakuwa mmoja kati ya wale watakaokuja kubarikiwa kwa wakati mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Ninataka nionyeshe sababu za roho ya mtumishi kuipeleka kwa mtumishi mwingine. Ziko sababu zinazoweza kufanya roho ya mtumishi ikatoka kwangu pia ikaingia kwa mtu mwingine. Kwa sababu Biblia inasema Musa baada ya kulia, Mungu akasema nichagulie. Wakachaguliwa hao watu 70. Walipoletwa watu 70, Mungu akasema uwalete kwenye jengo takatifu ili yao tukae na wao. Na kweli walipochaguliwa wale watu waliletwa wote pamoja. Biblia inasema wakatabiri siku hiyo na wala hawakutabiri tena. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko tunawabariki watu. Kama mtatabiri leo, msitabiri. Niko naeleweka? Niombe niseme hivi, ninasema hivi. Wale watu walitabiri ile siku ambao waliwekewa mikono mle mle, lakini hawakuweza kutabiri tena. Na hili ndilo tatizo ambalo tuko nalo kwenye makanisa. Leo mtu anabarikiwa, kesho na yeye anakuwa mtabiri humo humo, na kuko mtu mwenye iko pale kwa ajili ya kutabiri.
Amen.
Leo si tutaweka wakfu hao watumishi, lakini kitu cha ajabu utaanza kukuta hawa tena ndio wanaanza kutabiri kuliko yeye mwenye tabiri zake hapa. Iko shida hiyo.
Ndio.
Wale watu hawakuweza kutabiri tena. Na nyie niombe msitabiri tena baada ya kutoka hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko sababu ambazo zinamfanya roho ya kiuongozi ikarudi kwako. Mara nyingi sisi tunazoea kutumika, na wakati tuko tunafanya kazi unaenda kujikuta watu wengi, kwa sababu yeye anaona mle ndani iko na kazi kubwa. Sasa yeye anataka aione ile kazi ishakuwa ya kwake. Mwambie, mpe taarifa mwenye kazi yake. Kwanza nyie hivi leo niombe niwaambie tafadhali, kwa sababu ninajua itawakwaza wengine, lakini ukwazike na ubadilike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nyie hivyo sio watumishi wa Mungu.
Amen.
Tena ninarudi, hawa sio watumishi wa Mungu.
Amen.
Kama unataka kunipata, soma Sura ya kwanza alafu uishie kwenye mstari wa pili. Mtu mmoja asome tu msikie, hawa sio watumishi wa Mungu. Sasa nitakuja kusema baadaye akishasoma msomaji. Nyie sio watumishi wa Mungu. Leo mtajua ni watumishi wa nani.
Yoshua sura ya kwanza mstari wake wa kwanza na mstari wake wa pili, Biblia inasema: Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa,
Ndiyo. Ehe. Aimeishia hapo. Bwana akamwambia nani? Yoshua mtumishi wa nani?
mwana wa Nuni mtumishi wa Musa.
Nyie sio watumishi wa Mungu. Niombe kwamba nyie ni watumishi wa mzee hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyie mnamtumikia Mungu kupitia huyu, lakini kesho nyie ndo wao wanakuletea shida. Yeye sasa anakuwa mtu wa ajabu ajabu kanisani. Mtoto mmoja aje hapa, njoo njoo mama, njoo nikuombe. Nataka nionyeshe jinsi wanafanyaga kanisani. Kaa hapa nyuma yangu. Huyu mtoto mko mnamuona kule hivi, akihitaji kitu kilichoko kule mpaka afanye nini?
Hapana, mwambie wewe.
Mpaka aniambie mimi.
Yes.
Sasa hawa mara nyingi wanakuja makanisani, wanakuwa watu wa kuwazuia watu wasifanye vitu vingine kule. Nimweleweka eh? Huyu yuko hapa akitaka kwenda hivi, mimi nikimzuia hafanyi kazi, mimi nikimzuia huku hafanyi kazi. Kwa hiyo hawa wanakuja wanakuwa watu warefu makanisani kuwazuia watu wengine, na huku wanakaa wanapiga nyundo kwa mchungaji wao kila leo. Mchungaji, tuache vitu vya namna hiyo, vinaharibu makanisa. Lazima ujue wewe ni mtumishi wa nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ukijua kwamba wewe ni mtumishi wa nani, haitakupa shida. Lakini ukianza kujihesabu na mimi ni mtumishi wa Mungu, na mimi ni mtumishi wa Mungu, kumbe unamsahau huyu. Unaanza kusema Mungu tu ndo ninatakiwa nimheshimu kuliko kumheshimu huyu. Sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ya mtu kuwa na roho ya kiongozi, moja ni kusimama pamoja na huyo kiongozi. Usimame pamoja na huyo kiongozi katika uongozi wake, kwa sababu ukiwa na roho ya kiongozi utaenda vizuri, na usipokuwa na roho ya kiongozi iko shida ambayo itakutokea. Niombe msomaji asome Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 hadi 13.
Kutoka 17:8-13 Biblia inasema, wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu.
Ndiyo, ndiyo,
Musa akamwambia Joshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki.
ndiyo, ndiyo.
Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. 16. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyo.
Usharuka 16, 8, 13.
10. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilele. 11. Ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda.
Ehe. Waisraeli wakashinda. Israeli wakashinda. Ehe.
12. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito.
Yeah.
Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia Haruni na Huri, wakalitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu.
Ehe. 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 Ehe.
Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kazi ya hao ambao wanaenda kubarikiwa leo ni kuchukua jiwe kumpa mzee akae, alafu wananing'iniza mikono namna hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndiyo kazi wanatakiwa waifanye, lakini ukisahau hiyo kazi, ukiingia kwenye kazi yenyewe iko ya kwako, unaharibu kazi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Inasema namba moja ni hiyo ambayo nimeisema kwamba ni kusimama na huyo mtumishi katika kazi ya Mungu. Ndiyo sababu ya roho ya huyu mtumishi kurudishwa ndani ya yule mwingine. Namba mbili, mtazamo, maono yako na ya kwake yaendane. Maono ya kiongozi yaendane na wewe. Ndio maana roho ya kiongozi unafanya nini? Unaipewa. Kwa sababu sehemu moja wakitabiri manabii wawili inakuwa shida. Nabii mmoja ndiye anatakiwa atabiri, na sehemu moja hapawezi pakawa viongozi watatu wanne. Kiongozi anakuwa mmoja, wengine wote ni wasaidizi wa yule kiongozi. Kwa hiyo lazima maono ya kiongozi ayaweke ndani yako. Akishayaweka ndani yako, nafikiri hayataleta shida. Lakini kama utakataa hayo maono ya kiongozi, maono yake ukiyakataa, ujue kwamba hilo kanisa litaendelea kuwa na shida siku zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema lazima mtazamo uendane pamoja. Ukisoma ile Wafalme sura ya 2 mstari wa 5 kwa 20 utaona habari za mtumishi mmoja pale. Niombe usome haraka haraka. Wafalme wa pili 5:20.
Wafalme wa pili sura yake ya 5 mstari wa 20.
Ndiyo.
Kiswahili cha nyumbani. Biblia inasema, basi Daudi akaja Baal-Peori.
Wafalme wa pili. Niombe mtu mmoja ambaye na yeye yuko tayari. Jamani, kumbe huku tu ndio kuko wasomaji.
Wafalme wa pili 5:20.
Ndiyo. Lakini Gehazi mtumishi wa Elisha, mtu wa Mungu, akasema, tazama bwana wangu
Tazama bwana wangu, amewaachilia samani.
Bila samani.